Nilimwita Mheshimiwa Daktari Joseph Mhagama, wakati huo Mheshimiwa Hassan Kung, Mheshimiwa George Malima wanajiandaa. Utaratibu wetu ni ule, tunaanza na waliochangia mara chache zaidi, ndio tunakuja wa mara mbili, mara tatu, mara nne mpaka mara tano.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi siku za karibuni dunia na taifa letu kumekuwa na shoku kubwa sana ambayo imepelekea upandaji mkubwa sana wa bei ya bidhaa muhimu kiasi ambacho Watanzania lakini na wananchi wengi duniani wamepata ugumu wa kukabiliana. Kama taifa, lakini kama serikali, ukilinganisha na serikali zingine zote duniani, moja katika majukumu yao muhimu katika eneo hili ni kuhakikisha kwamba inafanya intervention ambayo itasaidia kupunguza gharama za maisha, itasaidia kupunguza upandaji wa bei. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu unaonyesha moja katika bidhaa ambazo zina madhara makubwa sana kwenye upandaji wa bei ya bidhaa na huduma katika nchi yoyote ni mafuta ya petroli, dizeli na kadhalika. Changamoto hii bado tunayo na kwa sehemu imepata utatuzi. Kulikuwa na sera za kifedha na za kikodi ambazo serikali ilizifanyia kazi na tukapata ruzuku, na sasa tumeona faida yake kwamba mafuta kwa sehemu kubwa yamepungua bei ukilinganisha na vile ambavyo ingekuwa kama serikali isingechukua hatua hiyo. Kwenye hili Mheshimiwa, naomba niipongeze sana serikali, imechukua hatua muhimu, lakini niombe sana hatua hizi zisiishie kwenye ruzuku peke yake. Mikakati mingine yote ambayo serikali imeiweka ikiwemo pamoja na strategic reserve iendelee ili Watanzania waweze kupata nafuu zaidi. Lakini ukweli ni ule ule kwamba gharama ya maisha imepanda duniani kote, bei ya nishati imepanda duniani kote. Kinachotofautisha kati ya taifa moja na jingine ni hatua ambazo serikali inazichukua ili kupunguza gharama hizo. Sisi Tanzania tumeongoza njia, Mheshimiwa Rais ameongoza njia kwa kutoa hizo bilioni 100 ambazo zimekuja kama ruzuku kwenye sekta ya mafuta ili Watanzania wapate unafuu. Unafuu huu utapatikana zaidi iwapo jitihada zingine ambazo Mheshimiwa Waziri umezisema utaendelea nazo na utaenda kuzikamilisha, na mimi nitaunga mkono hoja ya bajeti hii kwa sababu naamini watakwenda kuitekeleza hii mikakati ambayo imewekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ni kuhusu jimboni kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaishukuru serikali kwa sehemu Madaba tumepiga hatua kwenye upatikanaji wa umeme vijijini. Asilimia karibu 95 ya vijiji vya Madaba, na maanisha Madaba kama halmashauri, vijiji vyote vimepata umeme isipokuwa kijiji kimoja cha Ifinga. Kwenye hili ninaipongeza sana serikali. Kijiji kilichobaki ambacho ni Ifinga kipo kilomita 48. Mheshimiwa Waziri alituletea wataalamu wa masuala ya umeme hapa na wakandarasi, tumezungumza nao na wametuhakikishia kwamba mwezi Disemba kijiji cha Ifinga kitakuwa kimekwisha pata umeme. Mheshimiwa Waziri, wanaifinga wanasubiri Disemba waende kusherehekea Christmas wakiwa na umeme kwenye majumba yao. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, pamoja na jitihada nzuri za serikali yako, yapo baadhi ya maeneo ndani ya Madaba hayajafikiwa na umeme, nayo ni maeneo muhimu sana.
Kwanza tunazo sekondari mbili hizi, Mheshimiwa Waziri, naomba uziandike tafadhali. Tunayo sekondari kongwe ya Lipupuma, ipo ndani ya kata ya Mkongotema, kijiji cha Mkongotema. Sekondari hii ni ya muda mrefu. Wakati wana design umeme sekondari ilikuwepo, wakati wanaleta nguzo sekondari ilikuwepo, wakati wanafunga nyaya sekondari ilikuwepo, lakini mpaka leo haijapata umeme na mtaa mzima wa Lipupuma haujapata umeme. Watanzania wanaoishi maeneo yale, Mheshimiwa Waziri, wana imani na wewe, tunaomba tupate umeme haraka sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia Madaba kuna sekondari inajengwa pale mpya, na sekondari hii amepewa heshima mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Kizito Mhagama, na inaitwa kwa jina hili. Mheshimiwa Waziri, tunaomba tupewe umeme haraka sana, kwa sababu mwezi Januari tunaanza masomo pale. Kwa tunaomba sana eneo hili lipate umeme. Lakini tunayo eneo la sekondari mpya pia inayojengwa Maweso, ni pembezoni kidogo mwa kijiji, hatuna umeme. Maeneo haya Watanzania wanaoishi eneo lile wanasubiri wapate umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ambayo yamesambazwa umeme kwenye vijiji vyetu hayajasambazwa kwa ukamilifu. Tunaamini kwenye programu ya kujaziliza umeme na kupanua umeme, Madaba itapewa kipaumbele. Kijiji cha Mtepa mitaa yake mitatu, Mtumbika, Makaraveti na Miembeni, kote umeme haujafika. Mheshimiwa, wananchi hawa wanategemea uwape kipaumbele. Lakini tuna vitongoji vya Ngadinda havijapata umeme, tuna vitongoji vya Lilondo havijapata umeme, tuna baadhi ya vitongoji vya Mahanje havijapata umeme, lakini Madaba mjini pale pale katikati ya mji kuna vitongoji havijapata umeme. Kijiji cha Gumbiro, kijiji kongwe kabisa, nacho baadhi ya vitongoji havijapata umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi sina mashaka juu ya commitment ya serikali kwenye kupeleka umeme vijijini. Ninaelewa jambo hili na budget implication, lakini kwa sababu Watanzania tulishawaahidi na kwa sababu mama amedhamiria kufanya kazi hii kwa weledi kubwa, naomba wizara imsaidie mama kufikisha umeme vijijini. Hatuwezi kukuza uchumi kama hatutafikisha umeme vijijini, ili vijana wa Kitanzania waweze kujiajiri kwenye shughuli ndogo ndogo za ufundi umeme, ufundi simu, ufundi redio, lakini wafanye masuala ya welding. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya muda, ninakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Madaba na ninaunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Daktari Joseph Mhagama kwa mchango wako.